Sio bebezi. Ukisema bebezi unakosea kwa sababu kutokana na ni unakosea kosea kidogo. Sema niko na kina Msenda.
Huko na toto.
Musonda. Unajua Musonda? Musonda anafahamu vizuri. Yupo Jangwani. Tupo zaidi ya wengine. Wale wenzetu wanasajili wazee wazee. Wananyoa vipara mpaka matokeo yake wanaonekana kama masamboi, watoto wadogo. Kumbe umri umeenda. Umeelewa? Yanga inasajili watoto wadogo umri 28, 26, 25, 22. Ndio umri ambao tunasajili wachezaji. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Ihefu kwamba mimi niseme kwani tunacheza kwa Mkapa au tumebadilisha tunacheza na nini? Chamazi au?
Kwa Mkapa.
Haujabadilisha mechi? Sababu kwa tulijalishwa mechi kasema bwana leo tutacheza uwanja Mbaruku. Tutena Mbeya, tukatembea Mbarali, tukatembea kilomita 120.
Halali.
Tukasema Mbarali, sasa huu unashangaa tuko kwa Mkapa. Kwa hiyo tuko kwa Mkapa. Hatujapelekwa Chamazi.
Huko kwa Mkapa.
Sasa kafuata nini sasa yeye?
Au watoto wamekuchanganya. Watoto waliokuzunguka.
Naomba unisikize kimakini. Amefuata nini Ihefu kwa sababu tunacheza kuanza kwa Mkapa? Hata kanini matatizo anayatambua.
Sasa wewe si uko nyumbani?
Ndio maana nikasemaje? Unajua wenzetu ndugu zetu hawachelewi kubadilisha ratiba. Unaweza ukapelekwa kule Mbeya, matokeo ukapelekwa Mbarali. Unatembea kilomita 120. Kwa hiyo kama tuko hapa kwa Mkapa sawa, kama tumemegaili sasa hivi kutembea kilomita 100, kutembea kama kilomita 35 au 40 kuelekea uwanja wa Chamazi, watu waambie. Kwa hiyo tuko hapa hapa. Nijibu basi wewe, tuko hapa kwa Mkapa au tuko wapi?
Tuko kwa Mkapa.
Tuko kwa Mkapa.
Atoki mtu basi.
Toke tunampiga.
Ihefu mchele wao wa 1000 tutauvunja leo
Anapigwa nyingi na nasira naye kweli. Nasira naye. Na nitampiga kipigo cha Kigoma cha kiduku kile
kwa mchele wa 900 hautusumbui.
Niko hapa karibu na geti hapa ya uwanja wa Uhuru.
tanka. Unajua Kigoma gani? Kigoma kile cha moyo.
Kwenye baa ya Yanga.
Unapoenda kumuoa mwanamke unasikia Kigoma kile.
Njoo basi.
Mke wetu Ihefu lazima tumfunge. Yaani hiyo ndo ambayo ishara inaonesha. Na nikwambie kitu kimoja. Kwa msimu ambao tunaendelea 23, 22, 23. Huu ndo tunakaribisha ubingwa wetu. Umeelewa? Ubingwa tunakaribisha vipi? Kwamba Yanga hatofungwa na timu aina yoyote Tanzania hii, ukanda wote huu ambao tupo msimu huu, nakwambia na kuhakikishia. Kama ilipita mwaka wa jana, huu tunaingia 22, 23. Tayari tumekaribisha mwaka 23. Kwa hiyo Ihefu ajue kwamba kija pale kameingia, ameingia cha kike, cha kike Ihefu ameingia cha kike kwa Mkapa, cha kike ameingia cha kike cha kike Ihefu ameingia cha kike kwa Mkapa, cha kike ameingia cha kike pa cha kike.
Bwana mwananchi, tutakutana baadaye.
Toto mdogo yake mina pioyo, toto mdogo yake mina pioyo, toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza Ihefu Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Msonda msonda.
Mkapa anakutana na mwananchi. Mwananchi, mambo vipi?
Fresh na kweje?
Nimepewa taarifa bwana umetoka Morogoro bwana.
Ya, natokea Morogoro wilaya ya Gairo.
Kutoka Morogoro mpaka kuja kuiangalia Yanga dhidi ya Ihefu.
Ya, sio Morogoro mjini, natokea wilaya ya Gairo. Wilaya ambayo iko mwisho kabisa katika mkoa wa Morogoro kama unaenda Dodoma. Ya.
Bwana pole sana.
Asante.
Dhidi ya Ihefu. Ihefu anakuambia kwamba sisi ndio dawa ya Yanga.
Ya, Ihefu sio dawa ya Yanga, ila Ihefu walipata bahati tu kuifunga Yanga. Na kwa kuwa Yanga ni timu kubwa ndio maana Ihefu walivyoifunga Yanga walizungumzwa sana. Lakini kwa safari hii Ihefu hawezi kupata tena hiyo bahati. Bahati huwa haiji mara mbili. Bahati inakuja mara moja tu. Yeah.
Kwa hiyo Ihefu aje akiamini kwamba leo hawezi kutoboa.
Yaani brother wanapigwa 3-0 mapema tu. Ya, huo ndo uhakika. Ya, ndivyo ilivyo.
Okay mwananchi, tutoke hapo tuingie kwenye usajili ambao klabu yako imetoka kuukamilisha. Tuje hapa. Metacha Mnata, mchezaji ambaye aliondoka katika kikosi cha Yanga kwa ubaya inavyosemekana, amerudishwa tena. Wananchi kwanza mnasemaje baada ya Metacha kurudi Yanga? Mmeridhika urudiji wake?
Mchezaji yoyote anaweza akacheza akaondoka na akarudi. Makosa kwa mwanadamu ni jambo la kawaida sana. Mtu anapokuwa anakosea huwa anaomba radhi, maisha yanaendelea.
Huwezi ukamwekea mwanadamu mwenzako kinyongo cha muda mrefu. Ya hivyo yani.
Kwa hiyo mmemsamehe Metacha Mnata.
Tumemsamehe kwa sababu ndo kazi yake. Unafikiri kwamba Metacha tukimwacha asicheze Yanga ataenda kucheza klabu gani nyingine kubwa katika nchi hii? Kwa sababu klabu kubwa Tanzania ni Yanga. Hizi vingine vilabu vidogo, kwa sababu hata Simba, KMC na wengine wote wametokea kwenye kuiga Yanga inacheza mpira gani. Yanga ni timu kubwa. Yanga imeundwa mwaka 35, au wenzetu kafuata. Hivyo yani.
Ukiangalia kwa kipindi hichi ambacho Yanga wamefanya usajili, Mudathiri ya haya wachezaji wawili wa kimataifa, unaona Yanga kuziba baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kama Yanga hapa itabidi wafanye marekebisho. Unaona wametimiza katika hilo.
Blaza, katika unapofanya usajili, usajili ni sehemu ya kujazia makosa madogo madogo. Lakini hatuwezi kusema kwamba klabu yetu ina makosa makubwa. Ila utaratibu na sheria ndivyo inafuata, inakuwa hivyo, unasajili ili uweze kuziba mianya ambayo ipo. Yanga ni klabu kubwa, imemsajili Mudathiri. Mudathiri yeye mwenyewe kusajiliwa Yanga tu anajisikia fahari. Licha ya Mudathiri, tumemsajili Kennedy Musonda, mchezaji mkubwa kabisa ligi ya Zambia kule na goli 11. Pia mwaka jana alifunga goli 21. Pia vile vile tumemsajili Mamadou Doumbia, mchezaji mkubwa kabisa ambao vilabu vingi vinamtamani, lakini Yanga tukasema sisi kwa sababu ni wakubwa atacheza timu kubwa Tanzania kama Yanga Afrika. Yeah.
Kwa kuangalia kwa maana hiyo, Yanga imefanikisha katika usajili.
Ya tumefanikisha. Na siku zote tuna kauli mbiu moja inayosema tukimhitaji mchezaji yoyote tunamsajili kwa kiwango chochote. Ndicho kilichotumika. Yeah.
Ukiangalia kwa upande ambao umeusajili wewe wachezaji wako, lakini yapo majina ambayo yanazungumzwa kama kubakia ndani ya kikosi cha Yanga, kama pia bado Yanga itakiwa isafishe iongeze wachezaji wengine. Mchezaji kama Kambole, mchezaji kama Juma Shabani, mchezaji kama Bigirimana kubakia katika kikosi cha Yanga. Mwananchi, una lipi la kuongea hapa?
Ya mchezaji sio kwamba mchezaji mbaya. Kambole mchezaji mzuri, Juma Shabani bado ni mzuri sana. Kiuhalisia Juma Shabani ni mchezaji mzuri. Sidhani kama Gaeli ni mchezaji mbaya. Tunasajili kutokana na mahitaji. Hatuachi mtu kutokana na watu wanavyotaka. Kocha anahitaji mtu fulani au namba fulani ije icheze sehemu fulani. Ndivyo ndio usajili unavyotaka. Sio kwamba tunaachaacha tu mtu kwa sababu tunataka sifa. Hapana, sisi tunasajili kutokana na mahitaji brother. Yaani ipo hivyo.
Okay, kwa upande wa mtani wako napo unazungumziaje? Wachezaji watatu wa kimataifa naye kaleta, na leo ametangaza mchezaji mmoja Mzanzibari. Walichokifanya mtani wako na wewe una kipi cha kuongea hapa?
Ya Simba wamefanyia usajili, lakini kwa upande wangu mimi Simba alikuwa anatakiwa asajili sana. Alikuwa anatakiwa asajili sana. Ile timu ina vikongwe na mababu. Haina wachezaji vijana kama unavyojua soka letu la sasa linataka wachezaji vijana. Sasa kama unaweza kumbakiza Erasto Nyoni alafu unambakiza Boko, kuna kipi cha maana utakachofanya? Yaani tukiuhalisia wao wenyewe wameshatukabidhi kombe mikononi. Kuwabakiza watu. Huwezi ukawa na mtu kama Nyoni alafu uniambie apate injury leo alafu aendelee kusurvive. Lazima akae muda mrefu. Ipo hivyo yani.
Wewe unaamini katika usajili ambao Simba ameufanya bado hawajafanya chochote?
Walikuwa wanatakiwa wengi waliokuwepo ni watu wazima, wazee wamechoka. Ukimwangalia kama mtu kama Boko, yani nafsi inataka mwili unakataa. Ipo hivyo.
Lakini tumeona kwenye pre-season mambo walioyafanya huko.
Blaza, pre-season haiwezi kaa nusu wa msimu wa ligi. Pre-season inakuwa kipindi cha mwanzo kabisa ligi inaanza. Ndio pre-season. Pale umeenda kutumia matumizi mabaya ya pesa. Hivyo yani.
Wamepata mechi ya kujipima nguvu na timu kubwa zaidi, moja kati ya timu kubwa barani Ulaya, lakini pia ambayo inacheza michuano mikubwa. Kwa hiyo hii itaongezea confidence Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye mechi zao za ligi.
Yaani kucheza mechi kubwa yani haimaanishi kwamba umemfunga mkubwa. Timu nyingi za Ulaya wanavyoenda kufanya pre-season huwa wanakwenda kufanya kama mazoezi. Wale walikuwa kwenye mazoezi tu. Simba wameona kama wamepata kibonde, wamecheza mpira mkubwa lakini hakuna lolote. Tutaangalia tarehe 18 watakavyocheza, wao ndio tutaamini kwamba kipi kimeonekana. Wale hawawezi kuumiza wachezaji wao kwa mambo madogo.
Unavyoiona Yanga hii sasa baada ya usajili ambao wameufanya, lakini